Mwamuzi unapopewa kazi kwenda kuchezesha mchezo kwamba hauruhusiwi na ukikataa ni dhambi, hata kama posho ikiwa ndogo labda ama
Sio hicho kitu napinga kwa sababu yani mpaka unafika eneo la tukio, eneo la kazi ambapo ni kwa maana ya kwamba ni uwanjani na unavaa sare, ina maana ni tayari usharidhika na kile kinachoendelea, either posho iwe ndogo au la.
Sasa kwa nini sasa zisitokee sasa?
Lakini hivi mi nadhani tuende direct mi niongelee ndani ya uwanja moja kwa moja, tukiachana na hii scenario za posho ndogo au kutokuridhishwa na mazingira ya kazi. Unajua wewe tayari ushaamua ukifanya kile kitu. Of course hawa marefa ni binadamu na wana maisha mengine baada ya zile dakika 90 zinazohusika pale ndani ya uwanja, lakini kuna matukio mengine sidhani kama yanahitaji kwamba ukumbushwe kwamba posho yako ni ndogo au la, au kwamba mshahara wako utacheleweshwa, lakini unaona kabisa kuna matukio ya wazi ambayo yanahitaji kama penalty, foul, red card, hauoni kabisa. Na huyu huyu refa ambaye analalamika leo posho yake ndogo, hauwezi ukapewa pia hizi mechi kubwa ambazo unazifikiria wewe zitakuwa kwako zina posho nzuri ya kufanya maisha mengine endelee, aliyakuwa tu kwenye hizi mechi zetu za biashara na Copco, wewe pia unashindwa kuwa mwamuzi mzuri, unafanya kuiamua mechi vizuri, ina maana mechi inaisha, kila timu inalalamika. Of course wafanye kile kilicho bora, waboreshe uwezo wao, performance zao, afu and then muda wa malalamiko, kuna muda ambao wanatoa malalamiko, marefa hawajalipwa, walete huku, lakini waonyeshe ubora wao.